Abe.
Mila,
Itukuzwe himaya ya Makurumu.
Mila,
Itukuzwe himaya ya Makurumu.
ndugu, nina haraka na ujumbe nimeamua nikufikishie kwa kuwa afadhali nimekuona. Mwalo na wenzie wanataka kusaliti himaya yetu, wanataka kwenda kwa mfalme kumwambia kwamba adhabu anazotoa hazifai.
Kumbe ndo yamekuwa hayo tena.
Ndio hivyo, mimi na haraka, ni ujumbe tu nimeamua nikufikishie, naenda.
Sawa, haina shida.
Ukaya maule hae. Ukaya maule hae.
Hivi binti mfalme yuko wapi?
Binti mfalme ameelekea kilimani.
Aha, sawa. Matendegu, tafadhali naomba mfate haraka sana binti mfalme. Nadhani umesikia sehemu ambapo yupo, si ndio? Unaweza kwenda. Sasa nisikilizeni kwa makini, wana Makurumo. Mfalme ameondoka pamoja na vijakazi wengine kwa ajili ya kufanya shughuli za kiutawala. Hivyo basi, mnapaswa kuwa makini sana katika ulinzi na shughuli zingine zinazoendelea katika himaya yetu. Sawa. Hawa ndio vijakazi ninaowapenda sasa. Sawa.
Umeitikia wito Malkia.
Sawa.
Makolo. Kumbe uko hapo.
Mila. Tukuzwe katika himaya Makurumo. Mila. Tukuzwe katika himaya Makurumo.
Afadhali nimekuona. Hivi mnachokifanya mnahisi kiko sawa?
Naomba mtupishe, tuna mazungumzo. Sasa nimekuita. Tayari umeshaingia kwenye himaya. Unapaswa ubadilike. Kwanza kabisa, hupaswi kuwa mzururaji. Hivyo ulivyoondoka bila taarifa yoyote ile kwenye himaya, umefanya makosa makubwa sana.
Mfalme angekuwepo angekupa adhabu. Na kingine, hupaswi kuwa na urafiki na mtu yoyote ovyo ovyo katika himaya hii au nje ya himaya, pasipo himaya kujua au mimi kujua kama wewe una rafiki, kwa sababu utaleta matatizo makubwa sana katika himaya yetu.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa Malkia.
Sawa, unaweza kwenda kuendelea na kazi zako.
Makulu, twende.
Kwa nini mfalme wa himaya hii ya Makulumo ananyanyasa sana wananchi wake?
Pole sana ndugu yangu. Mimi mwenyewe pale ni kijakazi. Nilishindwa namna ya kusaidia ndugu yangu. Alafu kingine, sio nyinyi tu mnaolalamika. Hata sisi vijakazi tunanyanyaswa sana na tunapewa adhabu kila kukicha.
Alituumiza sana siku hiyo, lakini kuna jambo tunatakiwa kufanya.
Ukaya mauli hai. Ukaya mauli hai.
Mila.
Tukuzwa katika himaya.
Mila.
Itukuzwe katika himaya ya Makulumo. Sasa basi, taarifa zenu nimesikia. Nimesikia vizuri sana kwamba mlikuwa mnahitaji kuja katika ufalme wangu ili muweze kupingana na adhabu ninazotoa hapa katika himaya hii. Sasa naomba mniambie vizuri, nyinyi mnanipinga kama nani? Mnanipinga kama akina nani nyinyi? Mnanipinga kama kina nani? Allah, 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 Allah! Mmepata wapi ujasiri wa kuwa mnasimama mnaanza kujadili kuhusu kupindua utawala? Sasa basi, adhabu ni moja tu. Bila shaka wakazi wote wa kijiji hiki cha Makulumo wanaijua. Sawa, katika himaya hii ya Makulumo wanaelewa sana kwamba mimi ni nani na utawala huu niliutoa kwa nani. Sasa basi, naomba mwende chini. Hey, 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 chini! Allah, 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 Allah.
Aha. Ndio nilikwambia mbio hivyo. Kwa nini haukunipa taarifa?
Hapana Malkia, nilikuangaza sijakuona. Ndio maana nikasema nitoke tu kidogo, ila nawahi kurudi. Na hamna kitu ambacho nimeficha.
Nimeshakwambia hapa sio mjini. Hivyo basi unapaswa kuwa makini sana katika safari zako zozote ambazo unakwenda.
Sawa Malkia, nimekuelewa.
Sawa. Unaweza kwenda. Lakini unapaswa uwahi kurudi.
Sawa Malkia.
Sawa.
Hebu nisubiri hapo. Hello? Hello? Mpenzi. Unakuja? Kama nilivyokuambia kwenye maya yetu kwamba kuna ulinzi mkali. Ndio. Kakaangu ndiye ni mfalme lakini ndio, mimi mtoto wa kifalme na kakaangu ni mfalme, lakini siwezi kawa na maamuzi ya moja kwa moja. Sasa ukifika nitamwagiza kijakazi wangu, tutakutana kwenye mpaka wetu, mpaka wa himaya yetu. Ndio. Atakupa nguo, utabadilisha. Ndio, utabadilisha nguo hizo ulizonazo, utampa, atazitunza sehemu ili isijulikane kama kuna mgeni ameingia kwenye himaya yetu. Alafu utabadilisha, utafunga kama sisi tunavyovaa huku kimila. Mimi mwenyewe huku nilipofika nimevaa kimila. Sivai nguo za huko mjini. Ndio. Alafu atakuleta kisirisiri. Atakuweka sehemu. Alafu baada ya hapo utaingia katika ngoma za kuchagua. Pale utakapokuja kuchagua mwanaume ninayemtaka mimi. Sawa. Nadhani tumeelewana. Aya, nakupenda pia. Aya. Twende. Nataka nikuagize. Kuna mgeni anatokea mjini. Anakuja katika himaya hii ya Makulumba. Tunaelewana vizuri? Unatakiwa umpokee kwa siri pasipo mtu yeyote yule kufahamu kama kuna mgeni katika himaya hii. Tunaelewana? Ndio binti.
Na kuamini sana, najua wewe ndio unaweza kutunza siri hii. Na kupatia na nguo. Akiingia tu hivi atakuwa amevaa nguo kama mimi nilizotoka nazo mjini. Kwa hiyo
Akifika atajitambulisha kwako, anaitwa Madale. Unanielewa? Kama hajajitambulisha kwamba yeye ni Madale, usimpe kitu chochote wala usizungumze naye kitu chochote. Tumeelewana vizuri? Utampatia hii nguo, atabadilisha, atavaa hii nguo. Atakupa nguo zake, utatafuta sehemu salama, utazihifadhi na asijue mtu yoyote kama kuna kitu kimehifadhiwa cha tofauti katika himaya hii ya Magurumo. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Chukua hii nguo.